Lakini pia tumeweza kujenga madaraja makubwa ya katikati, mabox culvert 20 kwa kipindi hichi kifupi. Kama mnavyoona, jana tulifanya ziara na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetembelea daraja la Ng'ong'ona kule ambapo ni mafanikio pia kwa sababu tunatumia resources zinazopatikana eneo la mradi kwa maana ya ujenzi wa madaraja ya mawe. Lakini tumejenga daraja kubwa sana Kondoa vijijini, daraja linaitwa Urui. Ni daraja kubwa ambalo wananchi sasa hivi wanaweza kutoka sehemu moja kwenda nyingine bila shida yote na kipindi chote cha mwaka. Sisi kama wa TARURA tumekuwa tuseme waumini wa ujenzi wa madaraja ya mawe. Tunaamini kwa sababu tumeshajenga zaidi ya madaraja 100 nchi hii. Na ni madaraja mazuri, na kikubwa ni kwamba yanatumia malighafi inayopatikana eneo la mradi. Manake mawe yanapatikana eneo la mradi. Manake wananchi wa eneo hilo wanaweza kuyauza yale mawe, lakini pia wakatumika wao kufanya kazi za ujenzi wa madaraja hayo. Nitoe wito sasa hasa kwa wananchi waishio mjini. Tunajenga barabara nzuri sana, tunaziwekea alama za barabara, tunajenga mifereji mizuri sana. Lakini kumekuwa na changamoto moja kwamba wananchi wengi bado wanashindwa kuzitunza hizi barabara, na hasa kwenye eneo la mifereji. Wananchi wamekuwa wakitupa takataka ndani ya mifereji, lakini kusafisha sasa mifereji, anaona takataka ziko hapo, lakini anazitizama tu, anasubiri mpaka taasisi wakala waje wafanye kazi. Nitoe wito kwamba tujenge utamaduni wa kusafisha mitaro na kutotupa takataka kwenye mitaro. Mitaro tunaijenga, tunaiacha misafi, lakini baada ya muda unakuta watu wamefanya jalala. Kwa nitoe wito kwa wananchi waache tabia hiyo, lakini wajenge utamaduni wa wakiona uchafu basi mtu atake trouble tu ya kutoa kidogo ili mfereji uendelee kuwa msafi wakati wote.